Hujambo na karibu katika taarifa za alasiri kutoka hapa Clouds TV. Jina langu ni Sofia Kesi. Na tuanze basi kwa kuiangazia alasiri kwa kuanza kuliangazia gumzo la alasiri hii leo, ambapo katika pitapita yetu tukiwa basi Kigoma tukakutana na gumzo linalomhusu kijana anayefahamika kwa jina la James Omari Bulafumba, anaishi wilaya ya Kasulu na ambaye amekuwa akifanya kazi ya kujitolea kufundisha vijana wenzake wanaosoma masomo ya ufundi katika chuo cha ufundi Kasulu mkoani humo. Kijana huyu inadaiwa alianza kazi ya uvumbuzi wa kisayansi akiwa na umri wa miaka 10 katika shule ya msingi Kifura wilayani Kibondo mkoani humo. Katika umri huo alifanya utafiti na kuvumbua kuwa malimao yanaweza kufua umeme na akatengeneza jenereta ndogo lililotumika pamoja na malimao katika kufua umeme. Tukaona si vibaya kupitia gumzo hili la alasiri kuweza kuzungumza naye basi, na hapa anatueleza safari yake ilivyoanza.
Nimezaliwa Kibondo, kijiji cha Kifura, mkoa wa Kigoma. Tangu niko mdogo wazazi wangu walikuwa wananifuatilia moja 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 baada ya nyingine, lakini mpaka baadaye nikajipofikia darasa la 7 nilikuwa shule ya msingi, nikawa nimeweza kufanikiwa kutengeneza generator dogo la kuzalisha umeme kwa kutumia malimao. Nikaunganisha limao tayari umeme ukawa unatoka. Ila baadaye nikaendelea na mpaka baada hapo nikawa nimeingia sekondari. Baada ya kuingia sekondari nikiwa form 1 nilifanikiwa kurusha ndege ya helikopta. Niliweza kuunda ndege ya helikopta, na hiyo ilisababishwa na kujihoji na kujiuliza kwa nini ndege inaruka. Lakini baada ya pale nikafanya utafiti kwa kina na mpaka baadaye nikawa nimeweza kuweza kurusha ndege. Baada ya kumaliza form 4 nikajiunga na vyuo vya ufundi VETA, ambapo nikiwa pale Kigoma nilifanikiwa kutengeneza vitu mbalimbali tu, lakini hasa mashine moja ambayo niliyotengeneza mpaka mimi mwenyewe nikapenda ni mashine ya kugeuza kelele sauti, inageuza sauti ya watu au kelele yote ile na kuwa umeme. Hiyo ni mashine ambayo nilitengeneza na tukaifanyia majaribio, ikawa inawezesha umeme wa volti 220 ambao ni sawa na matumizi ya umeme wa Mtanzania.
Ama kwa hakika ni umeme mkubwa volt 220. Lakini labda James, tueleze na utuweke sawa kuhusu upepo uliokuwa unakusanya. Ulikuwa unafanya nini na ulikusanya kwa namna gani?
Tena nimeweza kufanikisha kutengeneza mashine nyingine ya kufua umeme kwa njia ya upepo. Nilikuwa ule upepo na kukusanya kwa vifaa maalum ambavyo nilikuwa nimevitengeneza, na ule upepo ukishaingia sehemu tayari ile mashine na convert ule upepo tayari baadaye tunapata umeme.
Katika gumzo letu hili pia tukazungumza na James kama uliweza kumsikia, akaongeza kuwa akiwa sekondari kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Moyowosi Kibondo aliunda ndege na kufanikiwa kuirusha angani na kisha kuirejesha ardhini, lakini baadaye katika majaribio mengine akaiongoza na kwenda angani, lakini kwa kutumia rimoti. Wakati wa kutua ikashindikana na hivyo kupotelea angani katika misitu ya hifadhi ya wanyamapori ya Moyowosi Kigosi. Mbali na hayo, nikataka kujua safari yake katika chuo cha ufundi VETA Kigoma kwake ilikuwaje na alifanya jitihada gani katika kuvumbua mambo mengine.
Nilipoanza hapa chuoni nimeweza kuendelea, lakini mpaka baadaye nikawa nimeweza kutengeneza mashine hii ya kufua umeme inaitwa Power UPS. Kwa hiyo hii mashine kwa Mtanzania na mtu mwingine inaweza kumtumia ikamsaidia kuhifadhi umeme pale unapokatika, lakini umeme unaendelea kuwepo ndani. Mfano kama hii ni betri ambavyo inaonekana kama jinsi ilivyo, ni betri ya sola. Maana hii mashine inaweza kutumia vyanzo vyote viwili, umeme wa kawaida na umeme wa sola. Hii betri nikisha connect hapa, basi hapa nikiwasha, hii ni switch ya kuwasha mashine. Tayari tunaona na voltage zinaanza kusoma volt 200 na ngapi? Volt na 220 tayari, na mashine inaendelea kufanya kazi tu. Naweza kutumia bila shida. Lakini pia sikuishia hapo, nikawa nimeweza tena kutengeneza mashine kifaa kimoja kinachoitwa incubator cha kutotoresha mayai. Yenyewe inatumia vyanzo vyote. Unaweza ukatumia sola ikafanya kazi au ukatumia umeme wa kawaida tena ikafanya kazi. Hii ni incubator ambayo iko kwenye process muda wote na ikamilisha, lakini hatua ambazo zimefikia nadhani hatua zote zinaonekana hapa. Hii ni thermometer ambayo huwa naitumia kwa ajili ya kupima gauge ya temperature ya kuku ili kuhakikisha kwamba mashine unayotengeneza iko standard.
Lakini katika kila jitihada za kufikia mafanikio, James, huwa tunaamini kuna changamoto ambazo watu hukumbana nazo. Pengine wewe umekumbana na changamoto zipi hasa?
Changamoto ambazo nimekutana nazo kwa kweli zipo changamoto nyingi, hususani materials na vifaa mbalimbali, ila najitahidi sana kwa kadri ninavyoweza, basi vifaa navipata.
Ila pia changamoto ambayo nyingine nayoipata ni ule umuhimu wa jamii kuona kwamba je, teknolojia inayozalishwa na Mtanzania inafaa. Jamii kubwa sana ya Kitanzania tunajikuta tunatukuza vitu vya nje tofauti na knowledge tunayotumia sisi.
Lakini nini wito wako kwa wanajamii kwa ujumla?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba ni kweli tumepata rais kiongozi ambaye ni Rais Mr. JPM Magufuli. Yeye anahamasisha nchi ya viwanda. Ila anachohamasisha, hakuna nchi ya viwanda ambayo inaweza kaendelea bila kuwa na ufundi. Kwa hiyo anachohamasisha vijana waache kukaa vijiweni, wajitume na utafiti mbalimbali. Na kweli kama ni rais ajitahidi wale vijana, na kuna vijana wengi ambao wanajua ufundi wako vijijini, wafuatiliwe basi waweze kuinuliwa kuhakikisha kwamba basi teknolojia inakuwa na hatimaye basi ile matamanio ya nchi ya viwanda yaweze kutimia.
Naam, ni kijana James kutoka huko Kigoma ambaye tumezungumza naye katika gumzo la alasiri leo, ambapo analilia mfumo hasi ya kielimu ambayo inawanyima fursa vijana chipukizi kufanya uvumbuzi na majaribio ya kazi zao, kama anavyobainisha kuhusu pia sheria na mfumo unavyowabana wavumbuzi hao.
Sheria za Kitanzania bado zinawagandamiza sisi, zinatugandamiza sisi ambao ni wavumbuzi au wanasayansi wa ndani ya nchi. Kwa hiyo tunajikuta tunaunda vitu vingi, lakini ile support ya serikali na taasisi nyingine inakuwa ni ndogo sana.
Naam, tukiachana na gumzo hilo kutoka huko Kigoma, bado tuko hapa nchini Tanzania na tuelekee huko kanda ya kaskazini mwa Tanzania. Nazungumzia Arusha, ambapo Tanzania ni nchi iliyobarikiwa kuwa na kujaliwa na kuwa na kila aina ya rasilimali, ambapo licha ya uwepo wa mbuga nzuri zenye kuvutia, mlima Kilimanjaro na hata madini kama vile Tanzanite na mengineyo, ikiwemo kugunduliwa basi kwa nishati ya gesi asilia na kugunduliwa kwa helium, imeelezwa kuwa madini mapya yamegunduliwa hapa nchini Tanzania katika eneo lenye madini ya kipekee la Manyara na kupewa jina Merellanite. Jina hilo linaelezwa kutokana na eneo ambalo madini hayo yalipatikana, Mererani ama Mirerani kama wenyeji wanavyosema, katika milima ya Letatema katika wilaya ya Simanjiro, eneo la Manyara. Eneo hilo linafahamika sana kwa madini ya Tanzanite. Madini haya yamegunduliwa na wataalam kutoka chuo kikuu cha kiteknolojia cha Michigan cha Marekani, ambapo basi makazi ya kihistoria ya asili ya London, chuo hicho cha Difference cha Italia na makazi ya historia asilia ya Smithian. Lakini pia tukaona si vibaya kuelekea huko mkoani Arusha kuzungumza na wakazi wa Arusha. Wamepokeaje tamko hili na taarifa hizi za kupatikana kwa madini hayo mapya?
Ninafikiri ugunduzi huu wa Maranite utakuwa na maana tu endapo kutakuwa na usimamizi thabiti na kwa manufaa ya wakazi wa eneo husika na wakazi wa Arusha na Watanzania kwa ujumla. Lakini kama hakutakuwa na usimamizi, itakuwa ni kama jinsi ilivyopatikana Tanzanite, ambayo Tanzanite inapatikana Arusha, Mererani, lakini ukienda nchi nyingine kama South Africa, ukienda nchi nyingine, nchi za nje, utakuta kwamba ndio wanaozungumzwa wenye Tanzanite kuliko pale panapopatikana.
Haya madini yatakuwa yananufaisha watu wa nje au yatanufaisha mji wa Arusha na mji wa Manyara na taifa kwa ujumla. Na sasa tatizo kubwa tunalolipata ni pale ambapo tunapata uvumbuzi, lakini tunapata hasara ya jamii kuendelea kuishi katika mazingira maskini, na huku nchi yetu ikiendelea kupata ugunduzi wa madini ambayo hayapatikani sehemu zingine.
Ni swala jema na swala ambayo ni fursa kwa ajili ya biashara zetu za madini, kwa hususan kwa jiji letu la Arusha. Arusha inafahamika kwamba ni jiji la kitalii, kwa hiyo kupitia madini haya ambayo yamegundulika kwa siku hizi za karibuni itasaidia kwa namna moja nyingine kunyanyua utalii na vile vile kusala masuala ya biashara, na itakuwa ni fursa nzuri kwa wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo katika sekta hii.
Hayo basi, tunaambiwa yalizinduliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2012 ama yalivumbuliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2012 na Simon Harrison na Michael Wise, bila wataalamu wao kufahamu vyema pale walipogundua vitu vilivyoonekana kama nyanya ndogo ndogo zilizokuwa zimejidunga na kuingia ndani ya vipande vya madini ya chabazite. Baadaye uchunguzi zaidi ulifanywa na ikagundulika kwamba yalikuwa madini tofauti.
Lakini basi kesho, panapo majaliwa, tutaweza kuwatafuta waziri wenye dhamana na viongozi mbalimbali kutoka maeneo hayo kuweza kuzungumzia hili kwa undani na kutizama basi ni kwa kiasi gani madini haya yataweza kusaidia wazao wa Tanzania. Punde tutarejea hapa na gumzo jingine ambalo leo tutaangazia msimu wa Fiesta 2016.